Mume wangu, unajua toka umenioa umekuwa ni mwanaume mwenye upendo sana kwangu, mwaminifu na kuniheshimu pia, lakini siku mbili hizi umebadilika kabisa. Kuna shida gani kwani?
Ambacho ni kipi mke wangu? Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Mimi naenda.
Ana nini huyu lakini?
Mbona hujaondoka mpaka muda huu na sio kawaida yako kuwepo hapa?
Tafadhali bosi anapiga. Halo bosi.
Naomba uje sasa hivi.
Ah, okay, nakuja.
Kondo unaondoka?
Baadaye.
Ah, kwa nini kichwa kinaniuma hivi ghafla? Ah, siwezi enda hivi kazini, ilhali kichwa kinaniuma hivi. Ngoja nirudi nyumbani.
Baby. Mambo.
Unajua utakuja uniue.
Hapana.
Utakuja uniue.
Hapana, sio hivyo. Vipi? Mbona umechoka sana kuondoka?
Wewe unamjua yule muda mwingine akiamka na mambo yake kichwani.
Nimekaa sana mke wangu mpaka nimeshangaa unajua. Nilikumisi sana.
Nakumisi pia.
Vipi? Kwa tunaichapa?
Tunaichapa lakini leo nina ombi moja. Na shida na kitu kidogo tu.
Kitu gani tena?
Nahitaji simu ndogo pamoja na line. Sijui unaweza kuniletea.
Simu ndogo usijali. Nakuletea baadaye.
Sawa.
Okay.
Basi sawa, ila usichelewe basi kuniletea, sawa?
Okay, hamna shida.
Wendo ulikuja kuniokoa, sikuongope, nilitingwa vibaya, takichwani sikopoa, shauzaga kama
Haya, bye.
Ah, okay.
Kama kuwa malaya, ubaya tuzaliwi nao, dunia inatupandikiza, maana tunawapenda ndo hao hao wanaotumaliza kabisa. Najua.
Vipi? Mbona mapema leo?
Yule ni nani?
Salamu tu ya kumsalimia imekushinda, ila unahitaji kujua kwamba yeye ni nani. Hem, tuende ndani bwana.
Nenda kapike.
Mke wangu, hebu naomba unielezee yule ambaye nimepishana naye pale mlangoni anaweza akawa ni nani na amefuata nini humu ndani?
Kwa hiyo inamaanisha sasa hivi hauniamini kabisa. Okay. Yule ni mtu ambaye nilikutana naye barabarani wakati naenda kununua vitu vya kupika. Nilijihisi kizunguzungu ghafla ndo akanisaidia kufika hapa nyumbani. Kuna tatizo mimi mtu kunisaidia?
Sawa. Sijaenda kazini kwa sababu kichwa kinaniuma sana. So baadaye nitatoka, kuna sehemu nitaenda.
Sawa, hamna shida.
Mimi ndo natoka sasa.
Aya, sawa. Lakini unatoka hivyo? Viatu. Okay, ngoja nikuchagulie. Kwani usivai hivi?
Nafikiri sio mtoko sana, so nitavaa tu malapa, usijali wewe. Pia sitochelewa kurudi, okay?
Naye, bye.
Baby baby. Mambo.
Nimekupigia simu muda mrefu kwamba uniletee hiyo simu, lakini umechelewa. Una shida gani wewe?
Kumbuka nilikuwa mbali na simu na hata hivyo napata tabu sana kuipata hii simu. Nimehangaika sana kikweli.
Aya, iko wapi hiyo simu?
Simu hii hapa nimeipata.
Line umeweka?
Kila kitu nishaweka.
Aya, sawa, tutawasiliana basi.
Jamani.
Hebu acha.
Hapana, kidogo tu.
Sio wakati wake huu. Mume wangu amerudi na sasa hivi ametoka na ameniahidi achelewi kurudi. Akitukuta.
Hapana.
Hebu nenda nitakupigia.
Mbona umechelewa hivyo?
Ah, no, si unajua wife huyu inabidi tena nimpige pige chenga then ndo nitoke.
Okay, sawa, lakini nimekusubiria sana. Ila haya mazingira sijayapenda, naomba tungeondoka.
Sawa, mimi nakusikiza wewe na nilikuwa nimekumisi sana, yaani hujui tu. So twenzetu au?
DMD. Subiri tuone.
Tunachukua usafiri gani?
Ah, nafikiri tuchukue bajaji au? Tuchukue bajaji.
Mambo biza na simu muda wote bana, titi na nani?
Hakuna mtu namalizana naye hapa. Eh, niambie mama mtu. Twenzetu.
Poa.
Sema ukiona bajaji simamisha, sawa?
Sawa.
Ibadi tuwai. Unajua.
Hello? Nini? Okay, sawa. Ndio. Nimepata dharura mara moja.
Unaenda wapi tena?
Nitakuelezea.
Kondo unaondoka?
Yeah, nitakuelezea.
Yaani kondo unaondoka?
Tuwasiliane.
Eh. Yaani nilikuwa nimejipanga, nimejiandaa. Na nilikuwa na ugwadu leo, nilikuwa na ugwasi. Okay, ni kuna namba mpya imenicheki hapa. Nipigie hii.
Hello.
Samahani, umenitumia text hapa lakini bado sijakujua.
Oh, sorry. Mimi na wewe
Tulikutana kama siku 3 nyuma zimepita, so siku nimepata nafasi ya kukucheki.
Ah, basi hamna kilichoharibika, naomba tukutane sasa hivi.
Kwa leo siwezi kuonana na wewe, labda tufanye kesho. Kesho nahisi nitakuwa na muda.
Basi sawa, kesho mimi nipo.